Vifijo, shangwe na vigelegele mkoani Mtwara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipofika kwa ziara ya mikoa ya Kusini. Madhumuni makubwa ni kukagua miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali na kuzungumza na wananchi. Huduma za afya ni jambo ambalo Rais Samia amelipa kipaumbele cha hali ya juu na ndipo ametekeleza kwa kuzindua hospitali ya rufaa kanda ya Kusini eneo la Mitengo Mikindani. Hospitali hii si tu kwa ajili ya kuhudumia waliopo ndani ya nchi, lakini pia itawahudumia waishio kanda ya Kusini na nchi jirani. Ujenzi wake ambao umeambatana na vifaa vya kisasa ikiwemo mashine za MRI na CT scan umegharimu shilingi bilioni 15.8. Kwa upande wa upatikanaji wa maji, muhimu kupata yaliyo safi na salama, na hivyo Rais Samia alizindua chujio la maji eneo la Mangamba lililogharimu shilingi bilioni 3.4 na kunufaisha zaidi ya wananchi laki na nusu. Kwa mwaka 2023-2024 zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 23.96 kwa ajili ya miradi 62 ili kukabiliana na changamoto ya maji mkoani Mtwara. Mkoa wa Mtwara muda si mrefu utaanza kutumia uwanja wao wa ndege uliopanuliwa, ambapo utakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa za ndani na nje ya nchi. Kiwanja hichi kilichokamilika kwa asilimia 98 kitagharimu shilingi bilioni 281.55. Mtwara tambarare. Barabara hii ni sehemu ya Mtwara Newala Masasi yenye kilomita 210.
3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni ya kimkakati kabisa ili kuyaunganisha maeneo yanayozalisha korosho kwa wingi katika wilaya za Tandahimba na Newala. Barabara hii itarahisisha usafirishaji wa korosho kutoka kwa wakulima hadi kwenye masoko ya ndani na nje kupitia bandari na kiwanja cha ndege cha Mtwara. Ni wazi bandari inachangia pakubwa kwenye uchumi, hivyo uimarishwaji wa bandari ya Mtwara bila shaka utasaidia kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, na si hivyo tu, pia utachangia kukua kwa biashara ukanda wa kusini. Hadi sasa eneo la mita la mraba 75,000 limeshatengwa kwa ajili ya kupitisha korosho na nafaka nyingine.
Bandari haikujengwa kupamba Mtwara, imejengwa kuifungua mikoa ya kusini kupitia Mtwara. Bandari hii tunategemea itoe huduma pia kwa nchi jirani. Kazi wenu ndio itavutia biashara zaidi kuja kwenye bandari hii. So far takwimu nilizozipata onesha kwamba Mtwara inaweza ikawa bandari kubwa sana. Kwa sasa ni ya pili kiacha bandari ya Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Rais Samia alikemea tabia ya wafanyabiashara kusafirisha korosho kwa njia ya barabara na badala yake watumie bandari, kwani kuna uchakachuaji mwingi.
Anayetaka kusafirisha korosho kwa gari, na hii sio mkuu wa mkoa peke yake, jeshi la polisi, lazima awe na kibali cha mkuu wa mkoa. Gari inayosafirisha korosho iwe na kibali cha mkuu wa mkoa, na aeleze kwa nini anataka kusafirisha kwa gari na korosho zinakwenda wapi. Kwa maana hiyo, mkifanya hivyo, mkuu wa mkoa, mtakuwa mnapata takwimu sahihi, korosho gani imetoka wapi na inakwenda wapi. Mkuu wa mkoa, najua wewe uko hapa mjini center, lakini una wakuu wa wilaya kwenye maeneo hayo huko. Sasa kama watashindwa kusimamia hiyo kazi, nieleze nikuletee watendakazi waweze kufanya kazi hiyo vizuri. Mtwara oye!
Haya, siku ya pili Mtwara moja kwa moja mpaka Tandahimba, ambapo Rais Samia alisimama njiani kuzungumza na wanakijiji wa Nanguruwe na Nanyamba. Mheshimiwa aliwasihi wanakijiji hao kuongeza jitihada katika kilimo cha ufuta na mbaazi.
Mmesikia habari ya korosho? Haya, lakini vile vile ufuta na mbaazi. Mbaazi sasa sio mboga, ni zao la biashara. Kwa hiyo wekeni jitihada kwenye kilimo kikubwa cha mbaazi. Soko lipo, tumeshaweka mikataba na nchi zinazonunua, kwa hiyo soko la uhakika lipo. Kama ilivyopanda bei mwaka huu, bei zitaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo kalimeni sana mbaazi, ufuta na korosho, jinsi soko linavyokwenda, jinsi tunavyoongeza thamani ya zao letu Ndivyo bei zitakazopanda. Mmenielewa wananchi?
Rais Samia alisema kuwa serikali imeamua kujenga shule kubwa ya wasichana katika kila mkoa na kusisitiza wazazi kuwaacha mabinti wasome na kuachana na mila na desturi zinazowalazimu kukatisha masomo yao.
Niwaombe sana sana ndugu zangu, wachieni wasichana wasome. Wachieni wasome. Wasichana walioko hapa ambao wameingia sekondari, ambao wana shule mpya iliyojengwa, waachieni wasome. Shule ile ya wasichana ni maalumu kwa wasichana wenye vipaji vya sayansi. Huko ndiko tutakapopata mainjinia wasichana wanawake, tutakapopata walimu wa sayansi wanawake, tutakapopata madaktari, tutakapopata wasichana wanawake katika fani mbalimbali. Lakini mkianza kuwashughulikia mapema hivi mnavyofanya, hawa wasichana hawatafika kule. Shule tutakayojenga haitakuwa na wasichana, haitakuwa na watoto, na wakiwepo watatoka mkoa mwingine kuja huku kwenu. Na waomba sana kina mama, kina mama, baada ya mavuno, mambo ya kuwacheza wasichana na kuambia sasa mko huru nendeni yasiwepo. Tuchunge wasichana wetu. Wakina Samia watatoka huku na nyamba, watatoka huku na nyamba. Mkiwashughulikia mapema hawa hawatakuja juu. Mtawaoa wanne wanne, watano watano, sita sita, alafu mambo yaishie huko, waishie kwenye mashamba ya mbaazi na ufuta. Naomba sana waachieni wasichana wasome.
Maelfu ya wananchi wa Newala walikuwa tayari kumlaki Rais Samia, ambapo mbali na viongozi mbalimbali kuzungumzia mwelekeo wa serikali, naye rais alizungumza nao kwenye mkutano wa hadhara katika uwanja wa Sabasaba. Miongoni mwa miradi inayoendelea hadi sasa ni ujenzi wa hospitali za halmashauri ya wilaya Newala Mchemo, ujenzi wa mradi wa maji Makonde, jengo la utawala halmashauri ya wilaya Newala na mengine mengi. Siku hiyo iliishia kijiji cha Lupaso, mahala alipozaliwa na alipozikwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Rais Samia alipokelewa na baadhi ya wanafamilia wa kiongozi huyo na pia akisubiriwa kwa hamu na wanakijiji wa eneo hilo ambao alitenga muda wa kuwasalimia pia. Ni moja kati ya maghala 14 yaliyojengwa nchi nzima. Rais Samia alikagua na kuweka jiwe la msingi katika ghala hilo la kuhifadhia mazao lililopo Mangaka, wilaya ya Nanyumbu, ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake. Mradi huu umejengwa chini ya udhamini wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na African Development Bank wenye thamani ya shilingi bilioni 78.9. Ghala hili lina uwezo wa kuhifadhi tani 1000 za mazao. Maghala haya yana sehemu tatu ambayo ni ghala la kuhifadhia, maabara ya kupima sumukuvu na sehemu ya kukaushia ikiwa mkulima amepeleka mazao ambayo hayajakauka. Uwanja wa Bomani Masasi mji ulifurika tayari kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo aliwaeleza kuwa mkandarasi tayari yupo kazini kuiunganisha wilaya ya Masasi kwenye gridi ya taifa kutokea mkoani Ruvuma ambao utakamilika baada ya miezi 18. Pia mkandarasi atakayetoa umeme Ruangwa kupitia Nangugwa, mradi utakaokamilika Disemba mwaka huu. Miongoni mwa aliyozungumzia pia ni kituo cha kubangua korosho na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Kutoa wito kwa wanamtwara, lakini hasa wana Masasi. Tunachoma sana moto. Tunafanya uvivu kusafisha mikorosho na badili yake tunaamua kuchoma moto. Unapochoma moto unaharibu mazingira. Kwanza unaunguza mikorosho yenyewe na unafanya mikorosho isitoe matunda ya kutosha. Lakini la pili, unaharibu mazingira. Moto ule unaharibu mazingira. Niwaombe sana, shughulikieni kusafisha mashamba badala ya kutegemea moto peke yake. Mifugo na wakulima, na hili kama alivyosema waziri, tuacheni tulichukue kwa sababu tunahisi utatuzi katika ngazi ya wilaya na mkoa umeshindikana. Sasa tuachieni tukalishughulikie katika ngazi ya taifa. Nieleze pia kusikitishwa na baadhi ya viongozi wanaotumia nafasi zao kuwanyonya wakulima. Nina taarifa kwamba katika mauzo haya Kuna makato yanakatwa kwenye mazao, yanakwenda kwenye mifuko ya maendeleo, mifuko ambayo haipo kisheria wala haikaguliwi wala ripoti zake hazirudi kwa wananchi. Kusema kwamba tuliwakata, zimepatikana kiasi fulani, tumepeleka eneo fulani kuhamasisha maendeleo ya wananchi. Hakuna. Ni mifuko imeundwa inakata wakulima, alafu hiyo mifuko, na taarifa hapa kwenye kata nadhani za Lulindi na Chikukwe watu wamefanya mambo yao huko. Sasa hizi taarifa tunazo, na mimi nakuagiza mkuu wa wilaya hii, hili jambo lifuatiliwe, na mkuu wa mkoa, kama mambo haya yako kwenye maeneo mengine kote yafuatiliwe. Sisemi tusichangishane kwa maendeleo yetu, tuchangishane, mifuko ijulikane kisheria, zijulikane fedha zinafanya nini, na hii mifuko iweze kukaguliwa. Hizi ni fedha za wananchi, mifuko ikaguliwe, tujue matumizi yake. Sio tu kukata, ndiyo shilingi 20 utaiona ndogo, lakini kwa kila kilo ni nyingi. Mnakusanya fedha nyingi sana ambazo hatuzijui mnafanyia nini.
Kwa hakika Mtwara kuchele. Hao mwelekeo sasa ni Lindi, wilaya ya Liwale. Hodi hodi Lindi. Mguu wake wa mwanzo aliutua Liwale. Mapokezi yalikuwa ya aina yake. Wazee, vijana na watoto wote walijikusanya katika viwanja vya ujenzi kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, inatarajiwa kupelekwa kwa vijana katika masuala ya ufugaji wa nyuki kwa ajili ya asali. Pia Rais Samia amewasihi wananchi wa eneo hilo kulima kwa wingi mazao ya alizeti, korosho, mbaazi na ufuta, kwa kuwa serikali inafanya mpango wa kuwatafutia masoko. Takriban saa 4 asubuhi siku iliyofuata, Rais Samia aliwasili kwenye mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Kilimahewa wilayani Ruangwa, wilaya alipotoka Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mkoa huo wa Lindi unatarajiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa na mradi mkubwa wa gesi wa LNG, madini na pia ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho cha ukubwa wa kati.
Mradi mkubwa wa gesi wa LNG. Pamoja na kwamba mradi utakuweko Lindi Manispaa, lakini athari yake, faida zake zitakwenda Lindi nzima. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho kujadiliana na wawekezaji, na tutakapokubaliana tutaweka saini wote wawili ili mradi huu uje kuanza. Kwa hiyo serikali imekusudia kuifungua mikoa hii Lindi, lakini vile vile Mtwara, na tunakwenda kufanya hivyo. Wana Lindi, hongereni sana. Moja katika tutakalofanya ni kuendeleza utafiti zaidi kwenye maeneo ya madini ili tuweze kujua kiasi cha dhahabu tulichonacho na tuweze kuwaweka vizuri wachimbaji wadogo wadogo wachimbe kwa kitaalamu na kuweza kunyanyua kipato na maisha yao.
Barabara ya Ruangwa na Nganga yenye urefu wa kilomita 53.2 na thamani ya shilingi bilioni 50.3 imekamilika kwa asilimia 71. Rais Samia amesisitiza wakandarasi kumaliza mradi huo kwa wakati. Mbali na kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la halmashauri lenye gharama ya shilingi bilioni 3.3, amani na utulivu ni miongoni mwa masuala aliyoyatilia mkazo wakati akizungumza na wananchi huko Mtama. Hata hivyo, suala la korosho na ndovu ndilo lilikuwa kipaumbele cha wananchi wa maeneo mengi Lindi.
Haya, ndugu wananchi, maagizo niliyompa jana ilikuwa ni kushughulikia wale wanyama wanaoharibu mashamba, na naambiwa wakati mwingine wanaangusha mikorosho, si wengine ila ni ndovu, na ambao mbunge hapa amesema walikuwa wanasumbua vijana wetu wanaokwenda shule. Kwa hiyo hayo ndio maagizo nimewapa, nimwambia sitaki kusikia wananchi wakilalamika tena kuhusu wanyama hawa.
Tarehe 19 Septemba, Rais Samia aliendelea na ziara yake katika wilaya ya Kilwa Masoko, ambapo aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bandari kubwa ya uvuvi inayotarajiwa kukamilika Februari 2025. Gharama za ujenzi wa bandari hiyo ni shilingi bilioni 266 inayotarajiwa kutoa ajira zaidi ya 30,000.
Wavuvi hawakuachwa nyuma, lengo kuu la serikali ikiwa Lindi kuwa kitovu cha uchumi wa buluu kwa ukanda wa kusini. Na kulifanikisha hilo, Rais Samia alizindua awamu ya kwanza ya ugawaji wa boti za kisasa, ambapo jumla ya boti 160 za mkopo wa masharti nafuu zitagawiwa kote nchini kwa ajili ya uvuvi, yani boti 131 na kilimo cha mwani boti 21. Kupitia mpango huu, serikali inatarajia kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 3295. Rais Samia alikabidhi boti 34 ili ziendelee kuimarisha shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani katika pwani ya Kilwa Masoko. Hata hivyo pia alitoa hadhari.
Boti hizi hatutarajii zilete ugomvi katika vikundi vyenu. Tunatarajia zikafanye kazi, zizalishe wana Kilwa mnyanyuke kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata boti hizi, lakini niwahimize na niwasisitize kwamba mna dhima ya kuzitunza, kuzitumia vyema na kuzalisha mali kutumia vifaa hivi. Tarajio letu kama serikali, tuone Kilwa ya leo miaka miwili mitatu ijayo iwe imenyanyuka sana kwa kutumia vyombo hivi. Kwa hiyo hongereni sana na naomba muwe makini katika kutumia vyombo hivyo, lakini pia mikopo ilipwe ili serikali iweze kununua boti nyingine na kuzipeleka maeneo mengine. Na kama sio boti, basi tuweze kununua vifaa vingine, tutengeneze miradi ya uchumi wa bluu maeneo mengine.
Mkutano huo ulimalizika kwa hamasa kubwa, kila mmoja akitaka kumwaga Rais Samia. Na kama ilivyo kwa kiongozi huyo na falsafa ya R4 na pia muumini wa demokrasia, alifanya kila njia kuwasabahi viongozi wa vyama vingine na wananchi kwa jumla.
Rais bora mama yetu Samia, mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, hakuna wa kupinga, ni mengi unafanya. Rais twasema asante, asante sana, asante sana. Rais twasema asante, asante sana, asante sana. Serikali yako asante, elimu tunapata, wasichana tunatamba, sayansi twaisoma, ndoto tunaziona, maji barabara, mabweni, madarasa, yote tunasema asante, asante sana, asante sana. Rais twasema asante, asante sana, asante sana. Serikali yako asante.
Ni sauti za watoto wa kike wa shule ya sekondari ya wasichana Lindi, kijiji cha Kilangala, wakimshukuru Rais Samia na serikali kwa kujenga shule hiyo. Ni moja kati ya shule 10 zinazojengwa chini ya mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari. Mradi huo utagharimu bilioni 106 hadi ukamilike nchi nzima. Majengo hayo yatajengwa kwa awamu mbili. Na ujenzi utakapokamilika, shule hiyo itakuwa na uwezo wa kuwa na wanafunzi 920 kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Rais Samia aliendelea na ziara yake kwa kuweka jiwe la msingi hospitali ya mkoa ya Rufaa, kijiji cha Mitwero, na kuzungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara.
Serikali imeamua kutekeleza mradi uliokuwa umekwama kwa muda mrefu wa kuchakata gesi asilia, yani LNG. Mradi huu utakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi na biashara, ambapo inakadiriwa kuzalisha ajira zaidi ya 10,000. Wakati wa uendeshaji kutakuwa na ajira kama 600 hivi za moja kwa moja. Pia mbuga za wanyama za Selous na Nyerere pamoja na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, ambako vijana wetu wanaweza kufanya shughuli za kuhudumia watalii. Na nataka Wanalindi tambue kuwa huu ni mkoa pekee nchini wenye maeneo mawili yaliyotambuliwa na UNESCO kuwa ni urithi wa dunia, ambao ni hifadhi ya Selous na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Ni mkoa pekee wenye hifadhi mbili zilizotambuliwa katika ngazi ya kimataifa.
Wananchi wa Somanga nao walisema hawako tayari kukaa bila kumwaga kiongozi wao. Hivyo katika kuhitimisha ziara yake mkoani Lindi, Rais Samia Suluhu Hassan alipita kuaga.
Nawashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri. Watu ni wengi, mmenipa heshima kubwa. Nawashukuru sana sana sana. Ahadi yangu ni kwamba nitakuja tena Somanga. Nitakuja tena Somanga, kwa hiyo tutaonana. Mungu awabariki.
Asanteni sana.
Asante Mtwara, shukran Lindi. Hata hivyo, mwisho wa ziara moja huibua jengine, kwani Rais Samia akiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam alizuiwa na wananchi wa Ikwiriri wilaya Rufiji na pia Mkuranga wilaya ya Pwani. Miongoni mwa aliyowaeleza ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo kiwanda cha kutengeneza vioo cha Sapphire Float Glass huko Mkuranga, na pia nia ya serikali ya kuzindua mfumo wa kielektroniki wa kuwahudumia wawekezaji ambao utaunganisha taasisi 12 za serikali zinazotoa huduma kwa wawekezaji. Hii ndio ziara kwa mukhtasar ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.